Mkuu. Ninaye mimi toka ana miaka 2. Ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan. Namshukuru Waziri Mkuu. Namshukuru Mkuu wa Mkoa na kamati nzima ya ulinzi na usalama wa mkoa kwa kuweza kufanikisha kupatikana kwa binti yangu Esther Noah Mwanyika. Kwa leo sina la kusema. Siku 38 hizi sina la kusema.
Amemharibu, naomba unihifadhie kwa siku 2, nitakuja nimchukue niweze kukaa naye.
Kuna mtoto amemharibu, anaomba amuhifadhi ili atakuja kukaa naye, si ndio?
Ila ningependa walimu wabadilike. Unyanyasaji kwa wanafunzi sio mzuri. Naahidi nitasoma kwa bidii, nitatimiza ndoto zangu.
Safi kabisa.
Walimu wetu hawa msipowatreat vizuri, mkawaacha mkasema mnasimamia utaratibu, mtaharibu image ya shule. Kwa hiyo kaa na walimu wako waambie hivi, sheria iko wazi, viboko anayetakiwa kuchapa ni mkuu wa shule, tena kwa noti, kwa kitabu kiko pale anachapa. Mwingine yeyote mwalimu haruhusi kuchapa mpaka idhini ya mkuu wa shule. Labda hilo mkuu wa mkoa ukoje alisema vizuri, lakini mimi najua hiyo sheria iko wazi. Idhini ya mkuu wa shule ndio inaruhusu, tena kwa notebook.
Sasa mimi nitoe onyo pia kwa shule ya Pandahili. Mnapiga sana watoto viboko. Hebu punguzeni hiyo spidi. Kwa sababu ukipiga sana viboko mtoto anaingilia plan B, anakwenda kuangalia anaishije, anaamua kwenda kwa mwanaume tu. Sasa na nyie mkuu wa shule uko hapa, punguzeni trend ya kupiga viboko wanafunzi kupita kiasi. Mtawafanya watoto wasipende shule, na shule yenu ina sifa nzuri, inafundisha vizuri, watoto wanafaulu vizuri.